Mvulana wa miaka 10 kutoka kijiji cha Itare, eneobunge la Bomachoge Chache huko Kisii, anauguza majeraha mabaya kujitahirisha mwenyewe kutumia kisu. Licha ya mvulana huyo kufanya kitendo hicho mwezi jana, athari imesababisha athari sehemu zake za siri. Crispin Otieno na mengi zaidi.
Pengine ilikuwa ni ari yake ya kuvuka rika na kuwa kijana aliyekomaa, lakini kwa kijana huyu wa miaka 12, kisa hiki huenda kikaacha kumbukumbu maishani mwake. Kukosa kwa familia yake shilingi 1,000 ya kumtahiri wakati wa likizo mwezi jana, sasa kumempa kijana huyu wa shule ya msingi aliyeamua kuchukua kisu cha jikoni na kujitahirisha. Familia ya Tabitha Rabera katika kijiji hiki cha Itare, eneobunge la Bomachoge Chache, sasa likiwa na kidonda kwao.
Nilitoka kibarua kitu kama hivi, mtoto akaniambia, nikienda kuangalia amejimisa, nikamuuliza kunijibu vile alifanya.
Nikastuka niliposikia kuna mtoto amejitailia mwenyewe. Huyu mtoto alikuwa supposed kwenda circumcision this year, wazazi wake hawakuwa na pesa za kumchukua. Sasa akajiamua, akaamua ajikate yeye mwenyewe.
Kwa sasa hali ya mvulana huyu inazidi kudhoofika kutokana na athari ya kisu alichojikatia sehemu yake ya siri, huku ikianza kutoa usaha na hata mishipa ya kupitisha mikojo ikimpa tabu.
Aliambiwa aende Kisii level 6. Sasa sijui level 6 ndiye kisaidia yeye. Naomba wasanii wale ambao wanataka kusaidia huyu mtoto.
Mvulana huyu anasema alilazimika kuchukua hatua kwani wake wengi walikuwa wakitahirishwa msimu wa likizo, akihofia unyanyapaa miongoni mwa wenzake. Kwa sasa ni ombi la jamaa na wakazi hapa kuwa mvulana huyu atapata fursa ya matibabu ili arejee maisha yake ya kawaida na kurejea shuleni muhula wa kwanza unapoanza. Naam, licha ya maumivu makali anayozidi kupitia kijana huyu kila kukicha, kwa sasa wanakijiji hapa wanahimiza serikali kuingilia kati suala hili, angalau kijana huyu aweze kupata matibabu maalum. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii.